Mpenzi mtazamaji, karibu kwa channel hii ya The One Man Army TV. Natumai mahali popote mlipo mko salama. Mpenzi mtazamaji, mmekuwa mkipata habari ya hapa na pale kuhusu vita kati ya Iran na Israel. Kufikia sasa, upande zote mbili zimeendeleza mashambulizi. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, kufikia sasa umesoma nini? Umeelewa nini? Je, Iran na Israel ni nchi ipi kati yao wako na uwezo ama wako mbele ama wako na kipaumbele kuendeleza mashambulizi baina ya hizi nchi mbili? Nasema hivi kwa sababu Marekani imekuwa ikisaidia, Marekani na nchi kadhaa za magharibi imekuwa ikisaidia Israeli. Japokuwa Marekani wanasema hizi vita baina ya Israeli na Iran si yao, hawapo, wao wako mbali, lakini ukiangalia habari ambayo kwamba imetokea jana na juzi, Marekani imekuwa imepeleka manuari yake ya kivita 9, manuari 9 kubwa katika bahari ya Sham ili kuilinda Israeli kutokana na makombora ya Iran. Na wakati makombora zilikuwa zinarushwa na kutoka Iran ikielekea Israeli, hizo manuari ziliweza kuzidungua makombora kadhaa, na inasemekana pia nchi zingine kadhaa wa kadhaa za magharibi pia naye zimeisaidia Israeli. Je, kwa upande wako we mpenzi mtazamaji, Iran je, imepokea usaidizi kutoka kwa nchi yeyote ile? Ama Iran imetumia silaha zake mwenyewe kuilipiza kisasi nchini Israel? Hakuna nchi yoyote duniani ambayo kwamba imeweza kutuma makombora na kuipiga Israel kama Iran ilivyofanya. Ukiangalia Tel Aviv, makombora aina ya supersonic, makombora aina ya ballistic ilirushwa na zikapenya mitambo kadhaa zile za ulinzi ya hali ya juu duniani ya Israel na ikapiga sehemu mbalimbali Israel, kitu ambacho kwamba hajawahi kuonekana. Wajua Israel katika dunia nzima ndio, in English we call is the only country in the world that has a very sophisticated defense system. Israel ndio iko na system au mizinga ambayo kwamba ya ulinzi dhidi ya makombora duniani. Sasa ndio hiyo ndio vitu ambayo kwamba mnaweza kuambia kupitia sasa yamekuwa yakiendelea. Je, lakini Iran ilipata nafasi ya na kutuma makombora na ikapenya hizo makombora za ulinzi ya Israeli na kuponya na kupiga sehemu kadhaa wa kadhaa katika hizo sehemu, jambo ambalo kwamba limewashtua sana wa Israel na vile vile imeshtua nchi za magharibi. Kwa upande wake Iran imesema imedungua ndege kadhaa, kama vile imepata habari ndege kadhaa za kijeshi ya aina ya F-35 ambayo kati yao ilisababisha kukamatwa Wanajeshi ama marubani wa kike wa Israeli ambao kwamba walikuwa wanatumia ama walikuwa wanaziendesha ndege hizo, jambo ambao kwamba Waisraeli mpaka sasa wamekana kabisa, halijatokea. Wacha tuangalie, je, hiyo habari ni kweli au si kweli? Na mpaka sasa bado mashambulizi yanaendelea kwa upande zote mbili. Israeli inaendelea kushambulia Iran na Iran inaendelea pia vile vile kuishambulia Israeli. Nitawaletea habari kemkem pindi takapoweza kuipata hizo habari. Bei ya mafuta duniani imepanda, bei ya gharama ya maisha imepanda kutokana na mashambulizi haya na mzozo huo. Wacha tuone itakuwaje. Muirani huyo si mchezo, eh? Wacha tuone itakuwaje. Manake hii inaathiri kila mtu. Tuseme ati kwamba itaathiri Waisraeli peke yake, na hii inatuathiri sisi wengine, manake sisi tunategemea mafuta pia petroli na bidhaa duniani. Na ukumbuka kwamba petroli ama mafuta, bei ya mafuta ikipanda, basi kila kitu imepanda, bei ya vyakula vimepanda, kwa sababu uchumi wa duniani inaendeshwa kutumia kwa mafuta.
Il treno regionale 23262 di Trenitalia, proveniente da Roma Ostiense e diretto a Bracciano, delle ore 14:04, è in arrivo al binario 2.
Subscribe na ubage comment. Je, wewe maoni yako ni nini kuhusiana na je, Iran inalemewa? Bwaga comment yako, tarudi baadaye.
Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.